Kaunti ya Trans Nzoia imeanzisha harakati za kuhamasisha wakazi kujua hali yao ya afya ili kukabiliana na magonjwa sugu mapema. Maafisa wa afya katika eneo hilo wanasema kwamba tayari serikali ya kaunti imewekeza zaidi kuhakikisha hospitali na zahanati zote zina dawa za kutosha na kuwataka wakazi kufanyiwa uchunguzi wa kimatibabu ili kunufaika na huduma hizo na kupunguza uwezekano wa kuathiriwa na magonjwa sugu. Haya yanajiri huku takwimu zikionyesha kwamba kuna haja ya kuongeza mafunzo ya afya hasa mashinani, kwani wakazi wanapuuza umuhimu wa afya nzuri.
Kuna madawa hapa ambayo tumepata, na kwa hivyo sasa wagonjwa wanakuja wote tunawahudumia na tunawapatia madawa. Kama kuna habari ambayo imeenda pale nje kwamba hatuna madawa, tungependa kukanusha hiyo kwamba tuko na madawa ya kutosha. Madawa yote ambayo inahitajika tuko nayo hapa. Kama vile mnaona hapa tuko kwa store ya madawa na madawa ziko.
Kwa hivyo ningeomba tu wale watu wanatembea, hata kama wewe ni kiongozi na unataka pengine usimame kiti 2027, unapoambia wananchi kwanza hakuna madawa, wananchi watakufia kule mashambani na hata nani atakuchagua 2027. I think pia as we do politics, tafadhali ningeomba viongozi especially wa Trans Nzoia tutoe mambo ya siasa kwa mambo ya hospitali. Wakati ya siasa itafika.
Na mtazamaji, vijana kutoka